Nimekupigia nikusaidie kitu au nikwambie kitu. Hapa saizi nilikuwa naenda kituoni. Unanisikia? Saa hii hapa hivi niko njiani na mimi nimepaki sehemu. Na ninaenda kituoni kwa sababu huko naweza labda nikaongea na wewe kwa namna ambayo unaweza ukaelewa kwamba mtu inatakiwa uishi vipi. Haya, sasa nikuulize swali, naomba unijibu vizuri. Umeongea vitu vingi, maana sitaki hata kujiongelea mimi, kwa sababu mimi nikijiongelea mimi ndio itakuwa mengine zaidi. Nataka kukuuliza maswali kidogo tu kuhusu mwanangu Joan na unijibu vizuri. Unanisikia?
Nakusikia.
Joan unamfahamia wapi?
Na mimi naweza nikakuuliza kabla sijakujibu?
Ah, we nijibu tu, mimi nitakupa chance uongee. Ukiniuliza mimi na mimi ndio nimekutafuta bado inakuwa kisiki na
Mimi sina muda wa kumfahamu wala sitaki kumfahamu. Sawa? Alafu kama ukisema si uko nenda polisi, unaweza ukaendelea tu kwenda kwa sababu mimi sitoogopa huko polisi. Mara kwanza alishanitafutaga akatukanaga, nika screenshot akasemaga ataendaga polisi, nikashangaa hajaenda. Leo mara ya pili yeye kama ninazo DM nazo.
Umesema umesema sorry, imekata kidogo.
Na hivyo hivyo wewe hivyo hivyo kama imekata.
Halo? Ime, eh,
Nakwambiaje? Wewe kama ulikuwa unaenda polisi, endeleza tu safari ya kwenda, usistopishe. Nenda, ehe, nenda kwa sababu sito wewe nenda tu.
ndio,
Alafu utaniambia ni kituo gani nitakuja hicho cha pili.
ndio.
Cha kwanza wewe hapo kama unasema kwamba mwanao anakosewa na yeye ungekuwa unamkanya asikae mtandaoni kutukana watu.
Okay.
Kwamba atakuwa anatukana watu, watu wanakaa kimya, kwamba anatuita watu mambwa, watu mnakaa kimya.
Haya.
Mimi alishanifuataga DM, alishanitukanaga nika screenshot, akajaga akaniambia ndakupeleka ndakuita sijui posta, akanatishia. Nikamwambia fanya, akufanya.
Asiyefunzwa na wazazi wake hufunzwa na ulimwengu. Haya ni maneno niliyoyaongea sana huko nyuma, kipindi namuonya huyu binti Joan anayejiita mtoto wa Martha Mwaipaja aliyeingia kwenye hiyo familia kwa lengo na dhumuni la kuvuruga vuruga na kuvurunda mambo. Sasa nikusomee moja, kaamua kuwa nani? Nikusomee andiko hapa, Warumi 1 mstari wa 28 nasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Nairudia tena, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu naye aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kafikia levo ya kujizima data mpaka kuwaita watu mbwa. Okay, kuwaita watu mbwa kwa nia ipi? Yani neno lenyewe kuita mbwa watu sio shida, kwa sababu tunasoma na kwenye maandiko kuna watu waliokemewa bweha, joka wa majoka, shetani rudi nyuma. Sasa huyo anayekemea hivyo ana nia gani? Ana dhumuni gani? Ana lengo gani? Kuna mwingine anaweza akaita mbwa, lakini nia yake ni njema sana, kukutoa kwenye mateso fulani ama kwenye maumivu fulani, kwenye kifungo fulani ambacho umetekwa kwa hicho. Sasa anaita kwa sababu nia yake tayari imeshakuwa ovu, kaamua kujizima data mazima, kaamua kushupaza shingo, kujizima masikio, asisikie ya walimwengu, asisikie ya walimwengu. Kwa sababu pia hata na Martha mwenyewe sio kwamba haongei, ni kweli aliimba, alifundisha kunyamaza, sipiganagi mwenyewe nini, yote hizo aliimba, lakini sio kwamba haongei, anaongea kwa kinywa cha huyo binti Anaongea kwa kinywa cha hako katoto. Angekuwa haongei kwa kinywa chake, angekuwa akimkemea hadharani, akimwonya hadharani, akimpinga hadharani. Sasa kanayoyafanya, anatokea mtu anamuonya kama alivyofanya huyu binti Anti Lulu, kaja hadharani kamuonya. Sasa Martha kaamua kumkingia kifua kuonesha niko upande wake, niko pamoja na yeye, niko pamoja na yeye. Kamkingia kifua. Sasa ni ishara ya kwamba sio haongei, sio vijembe hatupi kwa zile nyimbo za mwisho alizokuwa akiimba. Sio kwamba haongei, anaongea ila kwa kinywa cha kale kabinti. Sasa kaamua kujizima data mazima. Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Lakini pia binti kaamua kujizima data, kuwa mazima upande wa shetani. Hilo ni nauliza tu, ni mawazo yangu, ni fikra zangu kwamba kaamua kujizima data kuwa upande wa shetani mazima.